Katika ulimwengu wa vinywaji laini, Pepsi si jina geni. Hata kama hupendelei soda hii, nina imani unafahamu uwepo wake. Katika moja ya video nilizowahi kuandaa kuhusiana na bidhaa mbalimbali, niliwahi kukuletea video kuhusu soda ya Coca-Cola, lakini sikukueleza kuwa Pepsi ndiyo soda pekee iliyowahi kutunishiana misuli na Coca-Cola katika ulimwengu wa soda. Kuna vitu vingi sana nimekuandalia kuhusu Pepsi katika video hii. Hivyo ni maoni yangu ukae kwa kutulia na kutazama mpaka mwisho ili angalau unapokunywa soda hii ujue imetokea wapi. Napenda kuchukua sekunde kadhaa kukukaribisha wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutazama video kutoka Bongo Fasta, na hata kama ni mwenyeji na haujasubscribe, basi tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Kama umewahi kunywa soda zote mbili, yani Pepsi na Coca-Cola, lazima utakuwa unafahamu kuna mfanano fulani wa ladha kwa mbali kati ya soda hizi mbili. Licha ya ladha, hata rangi zinaendana kwa kiasi fulani. Basi nikueleze tu kuwa mfanano huo si wa bahati mbaya, ni kutokana na kwamba mchanganyiko unaotumika kutengeneza soda hizo ni mmoja, na ndio maana hata Pepsi kwa kirefu inaitwa Pepsi Cola na Coca inaitwa Coca-Cola. Hivyo cola ni kiungo kinachotumika kwenye soda hizi zote mbili, na ndio maana zina mfanano fulani. Lakini hatujaishia hapo. Mfanano huo umeanzia mpaka kwenye namna soda hizi zilivyozaliwa. Kwa wale waliotazama video yangu ya Coca-Cola, nilielezea namna ambavyo mfamasia John Pemberton alivyotengeneza soda hii ya Coca-Cola. Lakini amini usiamini, miaka kadhaa baada ya Coca-Cola kutengenezwa, yani mwaka 1898, kulitokea mfamasia mwingine aliyeitwa Caleb Davis Bradham ambaye alikuwa akiuza dawa katika famasi yake, na alikuwa na tabia ya kuwagawia wateja wake kinywaji alichotengeneza nyumbani ambacho alikuja kukiita Brad's Drink. Kutokana na utamu wa kinywaji hicho ambacho Bradham aliamini kinasaidia mmeng'enyo wa chakula, watu walianza kwenda kwa wingi kunywa, naye akaona ni biashara, hivyo akaanza kuwauzia, na baadaye akaamua kubadili jina la kinywaji hicho kutoka Brad's Drink, yani kinywaji cha Brad, mpaka kuiita Pepsi Cola. Na neno Pepsi limetokana na neno la Kigiriki linalomaanisha mmeng'enyo, yani digestion, na neno cola linatokana na moja ya kiungo kinachoitwa cola nut ambacho pia kipo katika soda ya Coca-Cola. Kwa muda mfupi sana Pepsi ilikuwa habari ya mjini. Katika miaka 1902 mpaka miaka 1903 ilikuwa kwa kiwango cha ajabu sana. Watu wengi sana walikuwa wakiipenda, na hii ilimfanya Bwana Caleb kuingia miguu miwili katika biashara hiyo. Lakini kama ujuavyo, kila biashara ina changamoto zake. Baada ya vita ya kwanza ya dunia kutokea, sukari ilikuwa adimu sana, na ukumbuke kuwa sukari ni kiungo muhimu sana katika soda hizi, kwani viungo vingine vilikuwa na uchachu, hivyo sukari pekee ilitumika kunogesha kinywaji. Kutokana na hilo, biashara ya Pepsi iliporomoka kwa namna ya kutisha sana, kiasi kwamba mwaka 1923 Bwana Caleb Bradham alitangaza kufilisika kwa Pepsi na akafungasha vilago na kurudi katika biashara yake ya duka la dawa za binadamu. Kwenye ulimwengu wa biashara hakuna kitu muhimu kama brand au hadhi ya jina la biashara. Licha ya kufilisika, Pepsi ilikuwa tayari kinywaji maarufu na kilichopendwa. Watu wengi waliipenda, hivyo jina lake bado lilikuwa kubwa kwenye ulimwengu wa biashara ya vinywaji, jambo lililofanya kampuni itwayo Craven Holdings Corporation kuinunua kampuni ya Pepsi. Lakini nao hawakufanya lolote mpaka mwaka 1931 walipoiuza kampuni hiyo kwa mtu aliyeitwa Roy McGargles, ambaye alifanya manunuzi hayo kwa kushirikiana na mtu aliyeitwa Charles Guth. Sasa Bwana Guth ndiye nyota wa mchezo aliyeirudisha tena Pepsi kwenye midomo ya wapenzi wa soda hiyo, kwani wakati huo Bwana Guth alikuwa rais wa kampuni kubwa ya peremende ya wakati huo iliyoitwa Loft, ambayo ilikuwa na maduka takriban 115 katika maeneo mbalimbali nchini Marekani. Hivyo baada ya kununua kampuni ya Pepsi, Bwana Guth ambaye aliwahi kutuhumiwa kwa kumuua mpishi wake binafsi, alianza kutumia maabara za kampuni ya Loft kuboresha viungo vya Pepsi. Lakini pia kwa mamlaka aliyokuwa nayo kama rais wa Loft, aliamuru soda zote za Coca-Cola ziondolewe kwenye maduka ya Loft na wayapambe kwa soda za Pepsi Cola. Na kwa kuwa maduka hayo ya Loft yalikuwa maarufu, Pepsi ilianza kurudi tena sokoni kwa kasi kubwa, kwani Guth Alitumia mpaka rasilimali za Loft kuipromoti Pepsi, jambo ambalo lilimletea shida baadaye, kwani Garth alikuwa akimiliki asilimia 91 ya kampuni ya Pepsi na kampuni ya Loft haikuwa ikipata faida yoyote kutoka kwenye Pepsi, licha ya Bwana Garth kutumia rasilimali kibao za kutoka kwenye kampuni hiyo. Hivyo mwaka 1935 vigogo wanaomiliki share za Loft wakamfungulia kesi Bwana Garth na wakashinda. Hivyo rasmi Pepsi ikawa inamilikiwa na kampuni ya Loft. Lakini wacha ni kurudishe nyuma kidogo kabla ya Loft hawajamtumbua Bwana Garth. Jamaa huyu alikuwa ni mjanja na mbunifu sana katika biashara. Kuna wakati aliona kabisa Coca-Cola imeshika soko, akataka kwenda kuwauzia kampuni hiyo, jambo ambalo Coca waligoma, kwani waliona kuwa kampuni hiyo ni ndogo na haina faida, bila ya kujua kuwa itakuja kuwatoa kijasho hapo baadaye. Baada ya kujaribu kuwauzia mara tatu mfululizo na wakamkatalia, Garth aliamua kushindana nao, kwani alikuja na chupa kubwa za Pepsi zenye ujazo mara mbili ya ule wa Coca-Cola, lakini bei ilikuwa ni ile ile. Jambo hili lilisababisha Pepsi kukua kwa kiasi kikubwa sana, kiasi cha kumpita Coca-Cola katika mauzo. Lakini pia Garth akaenda mbali zaidi kwa kupeleka tangazo la Pepsi redioni, na inaaminika kuwa hili ndio tangazo la kwanza kabisa la bidhaa redioni.
Pepsi Cola hits the spot, 12 ounces, that's a lot, twice as much for a nickel too. Pepsi Cola is the drink for you. Nickel, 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 trickle, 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 nickel, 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 nickel.
Na wakati huo Marekani ilikuwa kwenye mporomoko mkuu wa uchumi maarufu kama Great Depression. Hivyo Pepsi walikuwa wamegusa mahala sahihi. Pepsi kwa wakati huo ilikuwa haishikiki. Hawakuishia hapo. Pepsi walikuja na idea mbalimbali za matangazo ambazo zilizidi kumchapa Coca-Cola makofi ya shavu la kulia na kushoto. Pepsi walianza kuwatumia watu maarufu kutoka Hollywood wakati huo katika matangazo yao, lakini pia kwa mara ya kwanza katika historia waliwatumia watu weusi katika matangazo, jambo lililofanya Pepsi kupendwa sana katika jamii za watu weusi na wale wasio wazungu. Pepsi ilikuwa baba lao nchini Marekani kwa wakati huo, lakini nje ya mipaka Coca-Cola ilikuwa imetawala kila eneo. Hivyo Pepsi akaanza kutaka kuenea maeneo mengine, na wakaona waanze na Urusi, ambapo ilikuwa ni eneo gumu sana kupenya, kwani kwanza Urusi walikuwa ni wajamaa na Pepsi ilikuwa ni bidhaa ya Kimarekani, hivyo ni bidhaa ya kibepari. Baada ya mazungumzo ya miaka 10, Pepsi kwa mara ya kwanza wakafanikiwa kuanza kuuza Urusi.
Тонізуючий напій Пепсі Кола знову в легендарному дизайні. Пепсі – це зі мною.
Lakini watu wa Urusi hawapendi vinywaji laini kama soda, hivyo Pepsi wakaanzisha bidhaa za vodka na baadaye wakaingia katika biashara ya vifaa vya kivita ambapo walikuwa wakimiliki nyambizi 17. Ilipofika miaka ya 80, Pepsi na Coca walikuwa kwenye vita kubwa sana ya kibiashara. Walikuwa wakirushiana vijembe kupitia matangazo yao pamoja na kampeni mbalimbali. Baada ya muda, Coca-Cola akajaribu kubadili viungo vya soda yake, jambo lililofanya watumiaji kuikataa na kuikimbilia Pepsi. Lakini baada ya kujua kosa, wakarudisha tena viungo vya mwanzo na Coca-Cola wakafanikiwa kuchukua nafasi yao. Mpaka hii leo Pepsi imepitwa na soda moja tu ambayo ni Coca, lakini pia wamejitanua kwenye vinywaji mbalimbali na bidhaa tofauti tofauti.
How you doing, Sarge? Okay, folks, what'll it be? What would you like, sweetheart?
A Pepsi, please.
Asante kwa kutazama video hii. Kama unahitaji kuninunulia Pepsi, tafadhali unaweza kunitumia ujumbe kupitia mtandao wa Instagram kwa jina la Justin Shedi. Tafadhali jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.